Haleluya, mtoto wa Mungu, na wasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Basi nimekuja tena mbele yenu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ninawashukuru wote ambao wanaendelea kunifuatilia na kusikiliza yale ambayo Mungu anasema nami. Nami bila choyo nitasema nanyi, maana ndiyo mapenzi ya Mungu. Nitasema kile kitu ambacho Mungu ameniagiza kusema nanyi. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo na Baba yetu ainuliwe na kutukuzwa. Nitaomba. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni mtakatifu, ninakubariki, ninakutukuza. Asante tena kwa wema na huruma na upendo. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye Mungu umempa kibali tena cha kuwepo na kusikia. Mungu, ninakuinua, ninakutukuza kwa ajili ya neema na upendo na uaminifu wako. Sifa na utukufu na heshima na adhama na nguvu ni juu yako na uweza wako na mamlaka yako tangu sasa na hata milele. Litukuzwe na liinuliwe jina lako, wewe peke yako uliye wa pekee na wa kweli, tangu sasa na hata milele. Ninambariki, ninamwombea msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Hayo maneno ninayosema yanatoka katika kinywa chako Bwana, basi yakapenye katika vilindi vya moyo wake, yakambadilishe, ukamwondolee moyo wa jiwe na kumpa moyo wa nyama, ili akasikie tangu sasa na hata milele. Ni katika Kristo Yesu Bwana Mwokozi na mwombezi wetu. Amen. Basi msikilizaji wangu, ninakuja tena mbele zenu ambazo Mungu amesema na mimi katika mambo machache ambayo nakwenda kusema nanyi muda huu. Ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa haki na Mungu ni wa kweli na Mungu ni mtakatifu. Wala hakuna dosari yoyote kwake, wala hakuna dhambi yoyote. Biblia inasema kwamba Mungu atazihukumu siri za wanadamu. Yale mambo ya siri ambayo Mungu wanadamu huyafanya pasipo mtu yoyote kujua. Unajua Mungu ametuitia utakatifu katika dunia, lakini kuna dhambi za siri ambazo wanadamu huzitenda. Na Biblia inasema Mungu atazihukumu dhambi za siri za wanadamu, kwa sababu Mungu anakaa sirini. Kwa hiyo mambo ya siri hayawezi kumficha Mungu. Mimi nilikuwa nataka niseme kwamba kuna mambo machache ambayo ninakwenda kuyaongelea muda huu. Nitaongelea mpira wa miguu, nitaongelea baadhi ya makanisa ambayo yanatumia nguvu za giza kwa ajili ya maslahi yao wenyewe. Basi ilikuwa katika mwaka wa 2022 tarehe ya 25 ya mwezi wa kwanza, Mungu aliponichukua katika Roho Mtakatifu akanipeleka mahali pa juu, akanisimamisha hapo. Bwana akaniambia ya kwamba yeye anauchukia mpira wa miguu na mpira wa miguu ni machukizo mbele zake, kwa sababu mpira wa miguu ni ibada ya sanamu. Mungu akaniambia mpira wa miguu ni ibada ya sanamu. Ninapoagiza kwamba watu wasiabudu sanamu katika amri yangu, amri ya pili inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ninapomaanisha hivyo, ninaposema hivyo, ninamaanisha kwamba chochote ambacho hakitoki katika haki ni dhambi. Mpira wa miguu umekuwa ibada ya sanamu kwa sababu watu wengi wanautazama, na shetani kupitia mpira wa miguu amejaribu kukamata watu wengi sana katika dunia. Kwa hiyo watu waliookoka nao tayari wamejiingiza katika mpira wa miguu, yaani watu ambao wameongoka, wamemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wao, wameingia katika mpira wa miguu. Hata mimi mwanzoni wakati naanza wokovu niliingia nikawa naangalia mpira wa miguu, lakini baadaye kwa kuwa Mungu anasema kwamba ninayempenda namkemea na kumrudi. Kwa hiyo Mungu akikupenda anakukemea na kukurudi. Hata muda huu na sahihi kupitia mimi, Mungu anakukemea na kukurudi. Ukiona Mungu anakukemea na kukurudi, maana yake anakupenda, hataki upotee, hataki uangamie. Basi wale mashabiki wote wa mpira wa miguu nataka niwaambie yafuatayo. Unapokuwa unaangalia mpira wa miguu, moja kwa moja unaishirikisha roho yako na nafsi yako kutoka ndani, kwa sababu unaonyesha hisia zako kutoka ndani. Kwa hiyo hii moja kwa moja ni ibada, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3, Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria pale kisimani, alimwambia mambo mengi sana kuhusu maisha yake, lakini yule mwanamke akamwambia Yesu, je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu na Isaka na Yakobo ambao wametuchimbia visima hivi mpaka sasa tunakunywa maji yake, na wao wote wameshakufa? Yule mwanamke akamwambia Yesu tena, mahali patupasapo kuabudia tumeambiwa ni pale Yerusalemu na kwenye milima. Lakini Yesu akamwambia, amini amini nawaambia ya kwamba Hamtamwabudu tena Baba katika mlima ule wala kule Yerusalemu, maana kila mwabudu Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli. Nini ninachotaka kumaanisha kusema? Nataka niseme kwamba Yesu anasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na ile amri ya pili inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiabudu kitu chochote kilicho duniani wala kilicho mbinguni. Nini maana yangu? Nina maana kwamba unapokuwa unatazama mpira wa miguu ama kitu chochote ambacho kinakuletea hisia ndani ya moyo wako, ile ni ibada, moja kwa moja ni ibada. Unakuta watu sasa hivi wanajinyonga kwa ajili ya mpira wa miguu, watu wanajinyonga kwa ajili ya mpira wa miguu, watu wanakodisha magari ya bei kubwa wanaenda kuangalia mpira wa miguu, lakini watu hawawezi kukodisha gari wakaenda kuangalia mahubiri ama mkutano wa injili ama semina, lakini wao wanafanya hivyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu akili zao zimeshatekwa na shetani, na shetani ameshaingia ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo shetani anafurahia kwa kuwa wao wanafanya ibada ya sanamu. Unakuta mtu anaangalia mpira, klabu imefungwa, anafika mahali analia. Mtu anaangalia Manchester United wamefungwa, mtu unakuta analia. Mtu anaangalia Liverpool wamefungwa, mtu unakuta analia. Kwa nini analia? Anaonyesha hisia za ndani. Biblia inasema kwamba akionyeshacho mtu nje au kimtokacho mtu kutoka ndani yake, basi hicho ni unajisi, ni unajisi, kwa sababu tayari huyu mtu ameingia unajisi. Mpaka unamkuta mtu analia, maana yake anaonyesha hisia za ndani. Unapoona machozi katika macho ya mtu, maana yake hayo machozi yameanza kulia ndani. Ile athari ya ndani inatoka nje na kujionyesha. Kwa hiyo chochote unachokiona kinaonekana nje ya mtu, basi kimetokea ndani. Kwa hiyo hiyo ni ibada ya sanamu. Kuna watu wanajinyonga kwa ajili ya mpira. Kuna watu wanatukanana matusi na kufanya mambo yasiyofaa kwa ajili ya mpira. Kuna watu wanauana, kuna watu wanazungumza maneno machafu kwa sababu ya mpira. Hiyo yote ni ibada ya sanamu. Na huyu mtu tayari ameshakuwa najisi ndani ya moyo wake. Ni unajisi. Kwa hiyo kama wewe unaangalia mpira, Mungu anakurudi wakati huu na muda huu. Nenda kaache kuangalia mpira, nenda kaache kushabikia mpira, kwa sababu mpira ni unajisi. Maana yake ni ibada ya sanamu ambayo unaifanya ndani ya moyo wako. Kwa hiyo yote anayetazama mpira na yote anayetazama mpira sije akasema kwamba haumii. Lazima aumie, kwa sababu tayari anaweka mapenzi katika hiyo club, katika huo mpira. Nataka niwaambie kwamba hiyo ni ibada ya sanamu, na unafanya ibada, unamfanyia ibada shetani, sio Mungu. Na ni dhambi, na huendi mbinguni hata kama umeokoka, na hata kama umedanganywa, umeambiwa kwamba mpira sio dhambi. Mimi nakwambia leo, Bwana amesema kwamba mpira ni dhambi. Na ukisoma Biblia pia unaona kwamba mpira ni dhambi kwa sababu ni ibada ya sanamu. Kwa nini unalia kama sio dhambi? Ni kwa sababu ndani yako umeonyesha hisia kwa ajili ya hicho kitu, na hicho kitu kinageuka kuwa ibada ya sanamu, na ibada ya sanamu Mungu amekataa. Unajua watu wanadhani kwamba ibada ya sanamu ni kutengeneza sanamu na kuliweka mbele. Ibada ya sanamu ni zaidi ya kutengeneza sanamu na kuiweka mbele, ni zaidi ya kuweka ng'ombe mbele yako, ni zaidi ya kuweka kiti, ni zaidi ya kuweka mti, ni zaidi ya kuabudu nyumba, ni zaidi ya kuabudu chochote kile. Ibada ya sanamu ni zaidi ya hivyo. Nimekwambia chochote unachokionyesha hisia kutoka ndani ya moyo wako, hiyo ni ibada ya sanamu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Mungu alinichukua mpaka katika kanisa moja. Nilipofika katika lile kanisa, nikawakuta watu wamevaa jezi za mpira. Yaani wanaenda kanisani kwenye ibada, ibada inaanza wanaingia, lakini wamevaa bukta. Wamevaa bukta za mpira. Mmoja amevaa bukta nyekundu na t-shirt nyekundu ya Simba. Na wengine nao hivyo hivyo wamevaa bukta na t-shirt za Simba, wanaingia katika ibada. Nikashangaa sana kuona ile jambo linafanyika. Basi walivyoingia ndani, Mungu akaniingiza ndani ya lile kanisa, nikaingia kwa roho. Nilipofika sikuona mtu hata mmoja. Sikuona mtu, yani watu wameingia katika ibada lakini sikuona watu ndani ya lile kanisa. Niliona giza tu. Yani naona kule ndani kuna giza tu na sioni mtu yoyote katika ile ibada, wala mchungaji sikumuona. Hili ni tatizo kubwa sana katika dunia limeingia. Hili ni tatizo kubwa sana. Watu tuangalie sana. Shetani ameingia katika mpira. Asilimia kubwa, asilimia 99 ya binadamu walioko duniani wanashabikia mpira wa miguu na michezo mingine. Siongelei mpira wa miguu tu, naongelea na michezo mingine yote ambayo inasababisha mtu analia, analia, anajiua, anajinyonga. Na siongelee mpira tu, pia naongelea na mambo yote yasiyokuwa ya haki ambayo yanasababisha mtu anajiua, anajinyonga, anakufa, anaonyesha hisia zake kutoka ndani. Hiyo ni ibada ya sanamu. Na Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Maanake Mungu ana wivu. Mungu ana wivu anapoona ya kwamba ndani ya moyo wako umeweka kitu kingine, umeweka ibada ya sanamu, umeweka mpira.
Ndani ya moyo wako umeweka watoto wako, ndani ya moyo wako umeweka mume wako, umeweka mke wako. Yaani unafika mahali kuna mambo ambayo sio ya haki kabisa, unaona mke wako anafanya au mume wako anafanya, unashindwa kumwambia kwa sababu unampenda sana, na unaona kabisa kwamba anaelekea katika njia za kuzimu, anaelekea katika njia za mauti. Unafika mahali unampenda mtoto wako kupita kiasi, hata anafanya mambo ya ajabu haumrudi kwa fimbo. Manake Biblia inasema asiyemrudi mtoto wake kwa fimbo, huyo anataka kumpeleka katika kuzimu. Lakini Biblia inasema mrudi mtoto wako kwa fimbo. Katika Methali 22 na Methali 7 inasema mrudi mtoto wako kwa mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, bali utamuokoa na mauti, na ukimwacha mtoto atapotea. Basi jamani, nataka nizungumze nanyi. Kuna baadhi ya klabu ambazo nimetajiwa na Mungu. Nimetajiwa klabu ya Nkana, kuna klabu ya AS Vita, kuna hiyo klabu ambayo nimewaambia klabu ya Simba, kuna klabu zote, of course klabu zote, lakini nimetajiwa baadhi ya klabu ambazo ndani yake kuna wanacheza mpira wa miguu lakini hawamtegemei Mungu bali wanategemea nguvu za giza. Na nataka nikwambie kwamba mpira wa miguu hauwezi kumtegemea Mungu hata siku moja, kwa sababu hata ukimtegemea Mungu haitakusaidia kitu, kwa sababu ndani yake hakuna haki. Nimekwambia kila jambo lisilotoka katika haki ni dhambi. Kila jambo lisilotoka katika haki ni dhambi. Ni lazima tuwaambie. Ninajua ni ngumu sana kuacha kushabikia mpira, ninajua ni ngumu sana kuacha kusikiliza mpira, lakini Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Ninajua ya kwamba ni ngumu sana kuacha mpira, kwa sababu mpira watu wengi wameona ni starehe kwao, wameona ni jambo zuri kwao, kwa sababu linawaondolea stress, unaondolea kuona mawazo mengine. Lakini niwaambie kwamba mpira sio kitu kizuri ukiendelea kukitazama, kwa sababu kinakutia unajisi. Sije mkasema kwamba unajisi ni kushikwa na kitu kichafu tu. Unajisi mkubwa ambao unatokea katika mwanadamu sio kuguswa na kitu katika mwili wake, bali ni pamoja na kitu chochote ambacho kinakutengenezea hisia ndani ya moyo na zinatoka nje ya mwili wako na zinaonekana. Hiyo ni najisi, ni najisi, ni najisi, inakutia unajisi. Na moyo wako na roho yako ikishakuwa najisi, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni, maana katika ufalme wa mbinguni hakutaingia kitu kinyonge. Biblia inasema toka zamani za Yohana Mbatizaji ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu tu ndio watakaouteka. Sikiliza nikwambie, na roho yako inapotapata unajisi hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kitu chochote ambacho kinatia unajisi ndani ya moyo wako ni dhambi. Unajisi mkubwa unaoingia katika moyo ni dhambi. Acha hayo mambo niliyokuambia na yote ambayo yamesalia kwako upate kuyaacha. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sikuona matendo yako kwamba yamekamilika mbele za Mungu wangu. Yesu anasema. Basi kumbuka ni wapi ulipojikwaa na ulipoanguka, ili ukatubu tena ukayafanye mambo kwa upya. Maana usipofanya hivyo nitakiondoa kinara cha taa, nami nitakuja kwako kama mwivi, na nitakiondoa kinara cha taa nilichoweka kwako. Basi hayo ninayoyasema, yeye aliye mtakatifu na yeye anayesikia haya, basi na ajue ya kwamba ni maagizo ya Mungu wala sio maagizo yangu. Basi Mungu Bwana akanichukua tena katika roho akanipeleka katika kanisa lingine. Kanisa hilo liko hapa hapa Tanzania. Kuna kanisa moja ndo linaanza kuchipukia, lipo Tandale. Ili kanisa ni dogo, lakini Bwana alinipeleka katika kanisa lile. Nilipofika nilikuta mlango wao umefungwa nje, nikagonga nikaingia ndani. Nilipoingia wakawa wananikaribisha wale waumini wa pale katika ile kanisa. Lakini Bwana alinipeleka kwa ajili ya kuambia kwamba hili sio kanisa jema, ni sio kanisa la Mungu. Na nataka niwaambie kwamba makanisa mengi ambayo yanachipukia sasa hivi, haya makanisa ambayo wanaita makanisa ya kiroho, asilimia kubwa ni makanisa ya shetani, kwa sababu wale wanaoanzisha yale makanisa wanaitwa na Mungu vizuri, lakini kwa sababu ya tamaa ya kupenda pesa wanaanzisha makanisa kwa ajili ya kupenda pesa. Na Biblia inasema chanzo cha mabaya yote ni kupenda pesa, na wote wanaofuata pesa wamefarikishwa na Mungu na wamefarakanishwa na Mungu. Haya makanisa ni makanisa ambayo yanaanza vizuri. Hawa watu wanaitwa na Mungu vizuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini baada ya muda fulani wanakuwa na tamaa ya kutafuta pesa na mali. Hii ndio sababu wanaingia katika mambo ya ushetani ili waweze kupata waumini wengi na watu wengi, ili waweze kusifiwa na watu. Lakini nataka nikuambia kwamba hili sio jambo zuri kwa Mungu.
Na Mungu hapendi jambo hili, kwa sababu watu wengi wanaosali huko wanakuwa wamefungwa, wamepofushwa fikra zao, hawajui wala hawaelewi. Na hata ukimwambia mtu hili jambo sio zuri, hakuelewi. Tayari anamwamini mchungaji wake, anamwamini nabii wake kwamba huyu ni nabii wa Mungu. Basi niliingia katika ile kanisa, nilipofika ndani sikuona kama ni kanisa, bali ilikuwa ni kaburi, ni shimo kubwa sana ambalo liko kwa ndani. Na kwa nje ukiangalia unaona ni kanisa. Na ile shimo lilikuwa juu, limezungukwa na miti, na ile sehemu ilikuwa ni kama msitu. Basi nikaingia pale mahali nikawa nimekaa, lakini nikamwona mchungaji anahubiri, anaendelea kuhubiri. Anahubiri vizuri, anataja Yesu, anataja jina la Yesu, lakini sio kanisa la Mungu. Sasa usidanganywe na jina la Yesu, usidanganywe na watu kumtaja Yesu, usidanganywe kuomba na kutaja jina la Yesu ukajua ndio kanisa la Mungu. Yesu anasema kwamba mtawajua kwa matunda yao. Mtawajua kwa matunda yao. Angalia matunda yake. Sikiliza nikwambie. Utaona mtu anahubiri neno la Mungu lakini hata siku moja huwezi kumsikia akikemea dhambi. Sikiliza nikwambie, makanisa mengi ndani yake kuna watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi lakini hawana mahusiano matakatifu. Kwa sababu mahusiano sio dhambi. Kwa sababu hata Yusufu alimchumbia Mariamu na hakuwa katika mahusiano ya kimapenzi, bali alikuwa na mahusiano ya uchumba kwa ajili ya ndoa. Lakini siku hizi makanisa mengi ndani yao kuna watu ambao, kuna vijana ambao wana mahusiano ya kimapenzi na wanawake na wanaume waliokuwa mle ndani, lakini imechukuliwa ni jambo la kawaida. Husikii mchungaji akikemea, husikii mchungaji akiwauliza wale watu mle kanisani kwamba nyinyi mahusiano ya kimapenzi. Ni wachungaji wachache sana ambao wanakemea mahusiano ya kimapenzi ndani ya kanisa, kwa sababu wanajua ni dhambi mbele za Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sikiliza nikwambie kijana mwenzangu, mahusiano sio dhambi, lakini mahusiano ya kimapenzi ni dhambi, kwa sababu yanaleta ngono na uzinzi. Lakini ukiwa na mahusiano, fanya utaratibu wa kanisa zima lijue kwamba wewe una mahusiano na binti fulani kwa ajili unampenda, unataka kufunga naye ndoa. Lakini watu wanafanya mahusiano ya kimapenzi yamekuwa ni jambo la kawaida. Sasa hivi vijana wote 99% wana mahusiano ya kimapenzi. Yaani kwa kauli za siku hizi vijana wanasema mademu, wana mademu. Wana mademu. Hao mademu kazi yao ni kufanya zinaa na uzinzi. Na mwisho wa siku hawaoani, wanaachana ama wanazalishana lakini hawaoani. Hiyo ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Tumefanya makosa makubwa mbele za Mungu na tunatakiwa kuacha. Wachungaji mlio wa kweli, kama mmefungwa na shetani, mnatakiwa mhubiri habari hizi. Mahusiano ya kimapenzi katika kanisa la Mungu Bwana hataki na hapendezwi na hayo. Basi nilipokuwa katika ile kanisa, wakati mchungaji anaendelea kuhubiri na muangalia, nikaona yule mchungaji ghafla kumetokea mbwa, na lile mbwa likaanza kumlambalamba yule mchungaji katika ile kanisa. Na yule mchungaji ghafla nikamwona ameruka juu ya mti, juu ya mti. Ile kanisa lilikuwa limezungukwa na miti juu, kwa sababu nimekwambia ile kanisa lilikuwa ni kanisa kwa nje, lakini kwa ndani nimeona ni kaburi, ni kaburi, na kwa sababu ni shimo na kule madhabahuni, na ile kanisa lilikuwa limejaza watu wengi sana, watu ni wengi kupita kiasi. Lakini nikashangaa yule mchungaji ameruka juu ya mti. Nikashangaa kwa nini yule mchungaji ameruka juu ya mti. Nikaona mbwa linatikisa mkia pale, lile mbwa lilikuwa linamlamba yule mchungaji. Nikauliza waumini wake, ni ile mbwa ni kwa nini ile mbwa? Mbwa ni nini? Akasema ile mbwa ni mtoto wa mchungaji na yule mchungaji naye ni mbwa. Na kuna mtu yule pale kanisani, yule mchungaji alikuwa akifanya zinaa sana na wale waumini wa pale kanisani ili mambo yake yapate kwenda vizuri, kwa sababu alifanya maagano na kuzimu, alifanya maagano na mauti, alifanya maagano na mashetani. Nataka niwaambie kwamba wakati mimi yule mchungaji ameruka juu ya mti, mimi nikawaambia wale watu hili kanisa sio sawa na inatakiwa muondoke katika ile kanisa haraka sana. Wakati mimi nimemaliza kuongea vile, nikawa natoka katika ile kanisa au lile kaburi. Maana niseme, siwezi kusema ni kanisa kwa sababu ndani lilikuwa ni kaburi, ni shimo. Yaani watu wako ndani ya shimo na wanahubiriwa neno la Mungu na hawajui kwamba wako ndani ya shimo. Basi wakati natoka, kuna watu watatu wakanifuata wakasema tusubiri, wakawa wanatoka na mimi, wakasema tuna njaa sana na tunahitaji utusaidie. Lakini nikajua watu wana njaa ya neno la Mungu, wanahitaji kupewa neno la Mungu lililo haki, neno la Mungu lisilogoshiwa. Basi nikatoka nao nje wale watu, wakanifuata. Nikafika mahali katika ulimwengu wa roho, wakasema wana njaa sana, nikawapa chakula, nikawapa chakula. Sasa nini nilikuwa naongea? Kile chakula nilichokuwa nawapa sio chakula cha kimwili, bali ni chakula cha kiroho ambacho hakijagoshiwa, neno la kweli. Sikiliza nikwambie, kanisa lolote ambalo halihubiri habari ya kukemea dhambi katika nyakati hizi na linahubiri miujiza na ishara, basi hilo ni kanisa la shetani. Sikiliza nikwambie, simaanishi kwamba tunakataa kufanya ishara na miujiza. Ndiyo, Mungu Yesu alituagiza ya kwamba watu wafanye haya. Alisema kwamba yeyote atakayeniamini mimi atafanya mambo makubwa kuliko haya ninayoyafanya mimi. Nataka nikwambie kwamba utafanya mambo makubwa kama Yesu alivyosema. Lakini watu wanapitia maandiko na kuyatumia maandiko vibaya, wanatumia nguvu za giza. Maana wanajua miujiza ya Mungu kuipata ni gharama kubwa. Sikiliza nikwambie kwamba kufanya miujiza ni gharama kubwa, sio rahisi. Lakini watu wameona kwamba kwa sababu hawavutiwi, watu wanavutiwa na miujiza, watu hawavutiwi na neno la Mungu tu, watu hawavutiwi na kuhubiriwa tu, wanavutiwa na miujiza na wanaenda katika makanisa yenye miujiza na ishara, makanisa makubwa ambayo Hayo ni makanisa ya Ibilisi Shetani. Sikiza nikwambie, si kwamba kila kanisa ambalo lina watu wengi ni kanisa la Shetani, lakini nakwambia kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Lazima uangalie kwamba hili ni kanisa la Mungu ama ni kanisa la Shetani. Muombe Mungu. Ukiwa unasali mahali, muombe Mungu akufunulie. Usisali tu. Mwisho wa siku utasali na kujiaminisha kwamba unaenda mbinguni, lakini kumbe wewe ni uko kwenye njia ya kuenda kuzimu, unaenda jehanamu. Nataka nikwambie ndugu yangu, nataka nikwambie mtoto, nataka nikwambie kijana, nataka nikwambie baba yangu. Haya ninayosema ni maagizo ya Mungu wala si maagizo yangu. Ni lazima ujue ni nini unachokifanya kila siku, kila wakati. Hizi ni nyakati za mwisho. Ukiangalia klipu ambazo nimeziongelea hapo, Mungu amesema, Yesu amesema kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Na Yesu hachoki kusema na watu wake ili kuwaambia watu anayewapenda. Sikiliza, watu ambao ni wa Yesu wataisikia sauti hii ninayosema wakati huu kwamba haya sio maagizo yangu, ni maagizo ya Mungu. Msikie na kuelewa na kufahamu. Mungu awasaidie na kuwajalia kujua haya ninayoyasema. Mungu ameonya kuhusu mpira, Mungu ameonya kuhusu mziki wa kidunia. Bwana ameonya kuhusu mziki wa kidunia. Mziki wote wa kidunia hautoki kwa Mungu bali unatoka kwa Shetani. Na watu wote wanaosikiliza mziki utawatia unajisi, maana huu huingia ndani ya mioyo yao. Nimewaambia hivi, kila kitu kinachoingia ndani ya moyo na kuonyesha hisia kwa binadamu ni dhambi, kwa sababu anafanya ibada ya sanamu. Mtu unasikiliza mpira, mtu unasikiliza, mtu unatazama, mtu unasikiliza mziki wa kidunia, na mziki huu unakuletea unajisi kwa sababu unaingia ndani ya moyo. Kwa nini unasikiliza mziki wa gospel? Kwa nini unasikiliza nyimbo za kuabudu? Kwa sababu unasikiliza, inaingia ndani ya moyo na unafanya ibada pale, kwa sababu unamtafakari Mungu na matendo yake makuu. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi unaposikiliza mziki wa kidunia, kwa sababu unatafakari ule mziki na maneno yaliyokuwa ndani yake, na yale maneno yanakuletea hisia kubwa na yanakutengenezea unajisi katika moyo wako. Na wakati utakapomuita Mungu katika ibada, hata kama umeokoka na wewe ni mtakatifu, hautakaribiwa na Mungu. Mungu hatakukaribia wewe, utakuwa umekufa kiimani. Nataka nikwambie wewe mtakatifu ambaye umeokoka, acha kusikiliza mziki wa kidunia, acha kabisa, acha kufuatilia mpira wa miguu, acha kabisa, maana utakuwa unafanya ibada ya sanamu. Haya ninayoyasema, kama wewe umeokoka na unamjua Mungu na wewe ni nabii, utajua kwamba ni Mungu aliyesema wala si mimi. Basi haya ninayosema, Bwana akusaidie na uyajue na uyasikie kwamba ni maagizo ya Mungu. Mungu akubariki katika haya ninayosema. Mungu ainuliwe na atukuzwe katika haya. Basi ndugu zangu na wasikilizaji wangu, sikiliza na ufahamu na uelewe. Sisi tuliookoka hatujakamilika, bali tunakamilishwa na Mungu kila siku. Mungu anatukamilisha kila kitu, kila siku. Kila kitu kisichokuwa cha haki Mungu anaendelea kusema na sisi ili tuendelee kuwa watakatifu. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo wa Yohana, watakatifu na waendelee kujitakasa. Nimeongelea mapenzi, mapenzi kanisani, mahusiano ya kimapenzi. Wachungaji mkemee watu wapate kuacha. Usitake kuendelea kufanya mambo ambayo Mungu hayapendi kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ya pesa. Cha hizo habari acha kabisa. Mungu haangalii wingi wa watu, Mungu anaangalia watakatifu. Kanisa lingine lina watu watatu, kanisa lingine lina watu wanne, kanisa lingine lina watu 50, na Mungu yupo katikati yao kwa sababu wanampenda Mungu. Sikiliza nikwambie, Mungu haangalii maelfu, Mungu anaangalia watu wachache wanaomtumikia. Katika jina la Yesu Kristo, badilika na uache. Mungu ainuliwe na atukuzwe kwa ajili haya niliyosema. Amen.